Ndio hiyo. Finya. Kazmo baby, Kazmo easy kazi. Mwanaume kamili, mwanaume tosha, mimi Kazmo Joy. Huyu Rigathi wa Masheshe nilimwanza kumpiga kitambo. Huyu mtu amekataliwa hapa Kenya na hapa Kenya kabisa amekataliwa. Mahakama yetu yote kila pahali akiruka kesi, sababu tunafuata tu, we are guided by our constitution. The three ten churches wamemkataa, amekataliwa hapa, hata mbinguni ni shetani atakataliwa. Alikuwa anataka kupindua serikali ya Arap Ruto. Huyu mtu ni kumbavu kabisa. Ndio hiyo kusema ukweli, Kazmo easy kazi. Sasa ni kwenda in less than 20 hours atakuwa ametoka. Magari yote ananyang'anywa. Kila kitu anakuwa mtu useless kabisa. By Friday tutakuwa na nominee Deputy President na rafiki yangu Professor Abraham Kithure Kindiki. Saturday ataapishwa. Unaona? Parliament hakuna kikao on Friday. Wameitisha sababu ya vetting ya the new deputy president na ndio Professor Abraham Kithure Kindiki. Hata wale masemeji wa Kikuyu wanafuata huyu shetani. Hawaoni. Huyu ni mtu bure na ni mtu pumbavu. Alikuwa anataka kupindua serikali ya Arap Ruto. Kazmo easy kazi. Haya Kazmo mchunga Joy. I approve this message 100%. Tari tari ndakaini.